Kusalimia mpendwa ambaye umeweza kupata nafasi hii ya kusikia neno la Mungu na kuweza kutupata. Kwa majina ninaitwa Minister Michael Mutua na mimi ni mhubiri na hudumu katika kanisa la Faith Harvest Church International, kanisa ambalo liko chini ya Askofu Joseph Njuguna na Mama Reverend Virginia. Nawashukuru nyote ambao huwa mnashirikiana pamoja nasi katika mitandao. Ninakukaribisha ili niweze kushiriki nawe neno la Mungu, na kama unauliza huwa tunapatikana wapi, ukiwa mjini Nairobi unaweza kutupata mahali panaitwa Kasarani karibu na TRM. Hapo kuna kanisa kubwa pale Faith Harvest Church. Ukiwa upande wa Juja unaweza kutupata katika maeneo ya Juja mjini, mahali pana shule inaitwa St. Peters, kuna hema kubwa pale, pia utapata Faith Harvest pale. Na katika upande wa Embakasi utatupata Utawala karibu na Kinka, kuna kanisa kubwa pale na Bwana ataweza kuwabariki. Na ukiwa upande wa Mwiki Road, ukifika kwa kampuni inaitwa Hako Industry, kuna kanisa liko pale mahali ambapo huwa ninahudumu pamoja na mchungaji Pastor Danson. Tuko pale, unaweza kuja ukiwa maeneo yale tuweze kushiriki pamoja. Ningependa kuweza kuwaletea neno la Bwana katika jina la Yesu. Na ninakuletea neno la Bwana nikiwa nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ninashukuru kwa sababu ya neema yake kunishukia. Siku ya leo ninataka kukuuliza swali ambalo ndio kichwa cha ujumbe wa leo. Je, utayari? Je, uko tayari? Are you ready? Kwa nini niweze kuweza kuuliza swali hilo? Nitaweza kukufahamisha tukiendelea, na nitataka kuweza kukuletea neno la Mungu kutoka kwa kitabu cha Mathayo sura ya 25. Mathayo sura ya 25 kuanzia mstari wa 10 hadi wa 13. Biblia inasema hivi, nasoma katika jina la Bwana kwa lugha ya Kiswahili. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amin nawaambia, siwajui ninyi. Mstari wa 13, basi kesheni kwa sababu hamujui siku wala saa. Tuombe. Ningependa uinamishe kichwa chako, tuombe ili tuweze kuendelea katika neno la Bwana. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu wewe uko na mpango mzuri juu ya mtazamaji huyu na msikilizaji huyu ambaye amepata ujumbe huu kupitia kwa mitandao. Baba, ninaomba ili neno likaweze kupata nafasi moyoni mwake, nami Baba ninajiweka mikononi mwako kama mtumishi wako, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Unaweza kusema amen. Basi ningependa kuweza kuleta katika ujumbe wa leo kwamba ni kama swali tu, kama uko tayari, kwa sababu kuna umuhimu wa kuwa tayari. Mtu mmoja alisema hivi, nikitanguliza ujumbe wangu, mtu mmoja alisema hivi ya kwamba kama unataka kuwa na siku nzuri, kama unataka kuwa na siku nzuri maishani, useme hiyo siku nitaifurahia, ni ile siku ambayo itakupata ukiwa tayari. Narudia tena, somebody said that there is no best day other than the day which finds you ready. Je, unataka kuwa na maisha mazuri ya kesho ama maisha mazuri ya baadaye? Basi ni vizuri ukuwe tayari, ukuwe umejiandaa, umejitayarisha kwa ajili ya siku ile ama kwa ajili ya wakati ule. Sasa hapa ninataka kukuandaa ili uweze hiyo siku ambao huwa unaitamani kuifurahia, kwa sababu ninajua kuna wengi ambao unaweza kuwa unapenda sana siku moja kuwa na kazi nzuri. Ni vizuri kujiandaa kwa ajili yake. Kunao masomo yanayoelekea hiyo kazi, jiandae nayo. Equip yourself. Endelea kufanya mazoezi, endelea kuchochea hicho ambacho uko nacho kwa ajili ya hiyo kazi ambao ungetamani siku ile uipate, kwa sababu unaweza kulia sana siku ya kazi, nafasi ikipatikana, kisha ukawa hauko tayari. Hiyo ni pointi ya kwanza, kwamba unaweza kukosa kazi ama kukosa kufurahia kazi ambayo huwa unatamani kuipata siku moja. Hiyo siku ikikufikia upate hiyo kazi na wewe haujakuwa tayari. Wewe ambaye unaomba kama wewe ni kijana ama wewe ungependa kuwa siku moja uko na ndoa nzuri, kuna haja ya kuweza kujitayarisha ili siku ambapo utakuja kupata mchumba ama utakuwa katika ndoa, basi uwe tayari kwa ajili ya ndoa na utaweza kufurahia hiyo siku. Kuna mtu ambaye anajiandaa wengine kwa sababu ya mazoezi ama kwa sababu ya mashindano fulani. Endelea kuchochea, endelea kufanya mazoezi ili hiyo siku ukiambiwa on your marks, uambiwe get set, ukiambiwa go, utakuwa tayari kuweza kupata medali. Kwa sababu pasipo na kuwa tayari, mpendo, kuna hatari siku hiyo ya kukosa kufurahia. Na nimekuja ili niweze kuletea hii habari njema, haya maandalizi kuweza kukuamsha katika maisha ya kiroho na ya kiasili, nikikuambia kuna haja ya kuweza kuwa tayari, kujiandaa, kwa sababu nimeona katika nyakati hizi mambo yanakujia, watu wanajipata hawakuwa tayari, na singependa uweze kupatikana kama hauko tayari. Kwa sababu moja, ukiwa tayari unaweza kufurahia. Ukiwa tayari hiyo siku hauwezi kujuta. Ukiwa tayari hiyo siku hauwezi kuharibu wakati, wala hauwezi kuharibu hata mapato zaidi ya vile ungefaa kuharibu, kwa sababu nyakati zingine tunajipata tumeenenda katika hasara kwa sababu ya kutokujitayarisha. Je, wewe ambao unanipata uko katika shule, unataka kupata alama nzuri, unataka kupita mtihani vizuri, na kuambia kama hautaki kung'ang'ana katika chumba cha mtihani, examination room, hufai kuacha wakati huu kuacha kujiandaa. Endelea kufanya kazi usiku na mchana, soma, fanya mazoezi, fanya kinachokuhitaji kufanya, ili siku ambao utasimama ama utaketi mbele ya mtahini, uweze kutahiniwa, utaweza kupita na alama ambazo umekuwa ukiweza kuzitumainia. Mimi ni mmojawapo wa wale watu ambao huwa sipendi kuanguka mtihani ama kuanguka katika jambo ambalo ninalifanya, hata kama likikosa kulifanya ifaavyo, huwa ninang'ang'ana zaidi nihakikishe nimeweza kuliboresha. Hata kukufikia wewe ambao unanipata mpendwa, imenibidi kuwa tayari ili nijiandae ili nikufikie na uweze kupata ujumbe. Hebu sikiliza hivi kwamba kama hautakuwa tayari, kuna hatari ya kuweza kukosa kufurahia siku ile. Nasema, je, huwa unapenda siku moja ukaweza kuwa na huduma? Anza kuwa tayari, kwa sababu ninajua Mungu ako na mpango mzuri nawe, ako na kesho yako, ako na hatima iliyo kuu nawe. Lakini cha muhimu nimekuja kukuamsha ni kwamba unafaa kuwa tayari, unafaa kujitayarisha kwa ajili ya hiyo huduma, unafaa kuanza kufanya upekuzi, ukajua ni mambo yapi ambayo yanaweza kukupata katika njia. Utakuwa tayari kuweza kusimama imara mawimbi yakikuja katika hiyo huduma ambayo unataka ama hiyo kazi ambayo unaipata. Basi ni vizuri ujiandae ili uweze kuwa tayari siku ile na kuifurahia utakapokuwa ukihudumu. Nasema hivi kwa sababu niko na dakika chache, niko na muda mchache wa kukuongelesha mpendwa, na ningependa kwa sababu mara nyingi umesikiza habari hizi, umekuwa na jumbe nyingi, usiache ili swali lisiwahi toka katika moyo wako na katika maswali yako ya kwamba je, mimi ni tayari? Je, mimi niko tayari? Nimeongea kuhusu mambo ya ndoa, ujiandae kuwe tayari. Nikaongea kuhusu mambo ya huduma, uwe tayari. Nikaongea kuhusu mambo ya kupata kazi iliyo bora, uwe tayari. Nimeongea kuhusu maisha ya kila siku, ujiandae uwe tayari ili hiyo siku unataka kuipata uipate uweze kufurahia. Nikianza nilisema ya kwamba kama unataka kupata siku nzuri na siku ambayo hautajutia na siku ambayo hautakuwa na kulia na kusema ni laiti ningelijua, ni ile siku itakupata ukiwa tayari kwa ajili yake. Sasa katika maandiko, nikirudi kwenye maandiko mahali tumesoma, Biblia imesema ya kwamba hapa ni mahali Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake waliokuwa wanamfuata, akapeana mfano na akasema ya kwamba akapeana kuhusu wanawali 10. Na si kusoma hapo juu, unajua utaweza kujisomea katika hicho kifungu cha 25, lakini nimesoma mstari wa 10 ya kwamba kunao wenye walipatikana na siku. Ndio wote wanawali 10 walikuwa wanamngoja bwana harusi, lakini kulikuwa na watano walikuwa na mafuta na wengine taa zao hawakuwa wamejiwekea mafuta. Na Biblia inasema ya kwamba usiku ulipofika, usiku ukaendelea sana, hawa wanawali wakalala. Na walipokuwa wamelala, Biblia inasema ya kwamba na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja. Yaani hao watano, wanawali watano waliokuwa hawana mafuta, waliokuwa wako tayari, hawakuwa wamejiandaa vizuri kumngoja bwana harusi, hawakuwa wamewaza katika mawazo yao na kufikiria kwamba anaweza kukawia akaja usiku, niwe na mafuta ya kutosha kwamba hata taa yangu ikizimia nitaongezea mafuta. Wakakosa kuwa na huo ujuzi, wakakosa kuwa wamejiandaa vya kutosha. Na ilipokuwa usiku, walitoka waende wakanunue mafuta ili warudi waendelee kumngoja bwana harusi. Lakini Biblia inasema ya kwamba walipotoka tu, ninakuonya mpendwa, ya kwamba kuna hatari ya siku hiyo kukupata ukiwa hujajiandaa, kwa sababu utaondoka. Na katika hilo samahani, na katika kuondoka kwako, hapo ndipo unajipata umekosa furaha uliokuwa unafaa kuipata. Biblia inasemaje? Ya kwamba Biblia inasema na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari, nataka uweka mstari hapo, waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Ninataka kukuambia kwamba siku tunaingoja, kuna siku ambao tunaingoja, na ningependa unisikilize vizuri, unipate vizuri mpendwa, ya kwamba kuna siku inakuja, na hii siku ni siku ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu anakuja mara ya pili. Na wakati mwingine wanadamu wamefikiria ya kwamba Yesu amekawia kuja. Wengine wanaona ni kama mzaha. Tukihubiri, nikikuhubiria ya kwamba Yesu anakuja. Anaweza kuja asubuhi, anaweza kuja masaa ya mchana, anaweza kuja masaa ya jioni, anaweza kuja usiku, na hata anaweza kuja usiku wa manane. Langu ningetaka kukuambia siku ya leo ni kwamba uwe tayari, uwe tayari. Uweke mafuta yako, taa yako, na uweke na akiba. Nasema uweze kuwa umejisikia katika Roho, uwe umejazwa na Roho Mtakatifu kiasi kwamba akija atakupata uko tayari kumlaki. Biblia inasema ya kwamba hawa watano walitoka tu kidogo, kama vile wengine wametoka katika wokovu kidogo, wengine wametoka katika kumngoja Bwana kwa haki, kwa utakatifu, wakaweza kutoka nje kidogo na kusi urudi na kusi Tu urudi, urudi ili uweze kumngoja Bwana. Ndio maana nimetumwa ili niweze kuja kukuambia kuna hatari ya kutoka nje kidogo. Ukitoka nje ya wokovu kidogo, nje ya imani kidogo, kuna hatari bwana harusi kuja akupate ukiwa umetoka, na mlango ukifungwa uko nje, atakuambia sikujui wewe. Biblia inasema mstari wa 11 ya kwamba halafu wakaja wale wanawali wengine wakasema, Bwana utufungulie, Bwana, Bwana utufungulie. Biblia inasema ya kwamba hawa walipoenda wakanunua mafuta tena, wakirudi walipata wakati umefungwa. Nasema hivi, tunaishi katika nyakati za neema, wakati tunahitajika kila mmoja wetu aweze kumpokea Bwana Yesu, aweze kuishi katika hali ya kumngoja Bwana, ajitayarishe kwa ajili ya bwana harusi. Neema ikifungwa, ndio huo mlango. Mlango wa neema ukifungwa, kuna kulia pale nje na kusaga meno. Nimekuja nikuulize, je, uko tayari? Ninataka kukuandaa, ninataka kukuweka uwe tayari. Nitakupea mambo mawili matatu, mambo mawili ili yaweze kukushikilia, ili uweze kuwa kujiandaa, ambayo yatakuandaa katika siku hiyo ikupate ukiwa tayari. Mstari wa 12 akajibu akasema, amini nawaambia siwajui nyinyi, basi kesheni, kwa sababu hamuijui siku wala saa. Nimesema ninataka kuwaambieni, kuwapa mambo mawili ili uweze kuweza kujiandaa kwayo. Jambo la kwanza ni kukesha. Kukesha kila wakati, uendelee katika maombi, kuomba usiku na mchana, ukitubu, ukimwambia Bwana nisamehe, nirehemu, laiti ningalipatikana nawe siku moja. Ukija nikiwa nimelala ama nikiwa niko macho, niwe si wa kufungiwa nje. Nakwambia mpendwa, endelea kuomba. Hii ndiyo njia mojawapo ya kuendelea kutayarisha uwe tayari. Kuomba, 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 kutubu mbele za Bwana, kujitakasa, kwenda katika kufunga na kuomba, kwenda katika kukesha, kukiwekwa na mikesho, unaungana na wapendwa, ungana na familia yako, ungana na mpendwa fulani, endelea kuomba. Hii ndiyo mojawapo ya njia ambayo itakuweza kukuweka ukiwa tayari katika nyakati hizi za mwisho. Bwana akikuja akupate kama unakesha, unamngoja, wewe hautakuwa wa kutupwa nje, utakuwa wa kufurahia siku ile. Ni mstari wa 13 nasema kesheni katika maombi, endeleeni mkikesha. Jambo la pili ni kudumu katika neno la Mungu. Biblia inasema ya kwamba neno la Bwana likae kwa wingi ndani yenu na hamtatenda dhambi. Basi ni vizuri neno la Bwana likae kwa wingi ndani yako. Hilo neno litakusaidia kukutayarisha. Ukienda kama unataka kuacha njia, neno la Bwana litakuambia njia ndiyo hii, rudi. Dumu katika neno la Bwana, soma neno la Bwana, tenda neno la Bwana. Taka kusikiliza jumbe kama hizi, taka kusikiliza watu wa Mungu ambao wanatumwa katika nyakati hizi za mwisho, ili waweze kukufahamisha neno la Bwana kwa undani, ufafanuzi wa neno la Mungu. Endelea kutaka neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako, kwa sababu katika nyakati hizi za mwisho watu wamejawa na ripoti mbalimbali, wamejawa na mambo mengi ambao wamejijazia. Tunasoma vitabu ni vizuri, tunasoma storybooks ni vizuri, tunasoma masomo ya kila siku ni vizuri, lakini wacha neno la Mungu likae kwa wingi kuliko hivyo yote. Habari ambazo umezisikiza nyingi zake ni za kukatisha tamaa, lakini neno la Mungu ni neno ambalo linapeana tumaini kila siku, kwa sababu Mungu kila wakati atakuongelesha akikuambia mpango alio nao kwake, na zaidi kwa sababu ni mpango mzuri, kwa sababu alimtuma mwana wake wa pekee ili uweze kuokolewa. Neno la Mungu mpendwa Ndilo neno linaweza kukusaidia ili kukutayarisha. Je, uko tayari? Uko tayari? Ningependa uweze kuwa tayari kwa kuomba ili siku hiyo uwe mtu ambaye ako na furaha. Wewe ambaye haujampokea Bwana Yesu, ningetamani sana uweze kumpokea Bwana Yesu, kwa sababu kuna siku inakuja, wale watakao kuwa tayari tu ndio watakaoweza kupata nafasi ya kufurahi. Lakini kama hutakuwa tayari, kuna hatari ya kuweza kutupwa jehanamu. Na siku hii ya leo nimekuja nikuulize, je, uko tayari kwa kupokea Bwana Yesu? Kwa kuweza kupokea hii habari njema ya wokovu? Kuna nafasi bado. Ndiyo maana nimekufikia siku ya leo ili uweze kupata hii habari njema, ili ukaweze kufurahia pamoja na watakao kuwa katika harusi. Sijui kama ushawahi enda mahali kuna sherehe, ukaona wale ambao wako pale wa vile huwa wanafurahia. Sherehe ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo itakuwa zaidi ya sherehe zote ushawahi zipata, ushawahi zishiriki katika ulimwengu. Sherehe ambayo hakutakuwa na kilio, hakutakuwa na majuto, hakuna kukata tamaa, hakuna kuchoka, hakuna magonjwa tena. Ninatamani hiyo siku ukaweza kupatikana pale. Siku hii ya leo ninakukaribisha katika wokovu, kumpokea Bwana Yesu. Nitakuombea kabla sijamaliza, na ninajua Bwana ataweza kukubariki. Bwana ni mwema, ako na mpango mzuri juu ya maisha yako. Biblia inasema ya kwamba, nikienda kukamilisha, ndio usiweze kusahau, katika kitabu cha Tito sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Tito sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Kwa sababu ni waraka ambao huwa ninaupenda sana, ninataka kukamilisha nao. Ya kwamba ninakukumbusha ya kwamba uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Wasimtukane mtu yeyote, wasiwe wagomvi, wawe wema, wakionyesha upole wote kwa watu wote. Hilo ndio neno nataka kukamilisha nalo. Wewe ambao utaokoka siku ya leo na wewe ambao unaendelea kujiandaa, hebu nikukumbushe ya kwamba uendelee kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka, na uweze kuwa mtu wa kutii, na uwe tayari kwa kila kazi njema. Nataka uwe tayari kwa kila kazi njema. Usimtukane mtu yeyote, usiwe mgomvi, uwe mwema, ukionyesha upole wote kwa watu wote. Nataka kuomba nawe ambao unataka kumpokea Bwana Yesu, kisha tutaomba maombi ya mahitaji. Wewe ambao umenipata kwa mtandao huu, nataka kukuambia ya kwamba kuna muujiza ambao unakuja kwako sasa. Ukiamini siku ya leo, tukiomba, Bwana atakutendea muujiza. Hebu niweze kukuombea wewe ambao ungependa kumpokea Bwana Yesu. Ukiwa pale tulia tu. Ukiweza kuwa ukiwa mahali unaweza kujiondoa kando kidogo, unaweza kujiondoa uweze kuweza kufuatana nami kwa maombi machache. Rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, nimesikia neno lako, ninatamani siku yako ya kuja niweze kufurahia. Nipokee siku ya leo, nimekukubali. Ninakiri ya kwamba wewe ni Bwana. Ee Baba wa mbinguni, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Ukiwa umeomba hilo ombi nyuma yangu, umeokoka kuanzia siku ya leo. Endelea kuendelea kuwa tayari kwa kila kazi njema. Ningependa tuungane nanyi nyote, wewe ambao umenipata, niweze kukuombea kwa ajili ya muujiza huu ambao unautarajia. Unatamani kupata kazi. Sasa hivi Bwana anakuja kukutendea jambo jipya, anakupa kazi. Wewe ambao unataka muujiza wa aina yote ile, amini pamoja nami tukaweze kuomba. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya mpendwa huyu ambaye amesikia neno lako. Ye huyu amekuwa akiteseka kwa ajili ya familia yake, ameteseka akitafuta kazi, ameteseka kwa maisha haya. Ninaomba katika jina la Yesu, Baba, umtendee muujiza leo hii, ili akaishi kujua kunaye Mungu ambaye huwa anamjali. Naombea huyu ambaye amekupokea siku ya leo, Baba, umtendee muujiza, akadumu katika wokovu, akawe tayari kila wakati kwa kila kazi njema. Baba wa mbinguni, namwombea mpendwa huyu, ukamuinue, ukambariki, kutana naye katika kila haja ambayo anahitaji. Kazi yote atakayoifanya kwa mikono yake, Baba, ninaomba ukaibariki, ikiwa ni kazi ya kukutukuza. Baba wa mbinguni, umuinue na ukambariki. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Naweza kusema amen. Amen. Basi ningependa kuweza kukushukuru wewe ambao umeweza kunipata, na katika skrini yako utaweza kuona namba zinapita pale. Unaweza kutupata kupitia kwa hizo namba. Ukitupigia kila wakati tutaweza kushirikiana nawe. Ukihitaji kuelekezwa mahali pa ibada na katika mambo mengineo, unaweza kutupata kupitia kwa hizo namba. Na pia kuna paybill yetu. Ukitaka kusimama na huduma hii, kuna namba ambayo iko hapo kwa screen. Unaweza kutuma sadaka yako, kwa sababu hii injili inahitaji fedha, na tunakuuliza tu, unaweza kusimama na huduma hii ili neno la Bwana likaweze kusambaa na Bwana ataweza kukubariki. Ninakukaribisha katika makanisa yetu kama vile nilivyotangulia kukufahamisha. Katika jina la Yesu ubarikiwe na amani ya Bwana iwe nawe. Amen.